Kuna mtu aliuliza gharama za dada kuja kwenye training zetu zile workshop. Iko hivi, workshop hizi ni za wadada ambao wako chini ya mradi wa Wadada Center, kwa sababu tunafanya mwendelezo. Kama unafuatilia utaona kila workshop tunajadili topiki moja, lakini training ninazozizungumzia hizi za transformation hizi hapa, hii ni full package. Okay, ni full package katika zile topic za kutoa thamani tunazoongelea moja moja. Akipata hii anapata full package kuanzia foundation ya yeye kuwa dada ambaye ana maadili kwa sababu huo ndio msingi. Yaani neno la Mungu linatuambia kabisa kwamba msingi wako ukiwa umejengwa kwenye neno la Mungu, ukiwa umejengwa kwenye, yani unakuwa kwenye mwamba imara, okay? Kwa hiyo hii ina pamoja na kazi zake za kupika, za usafi na malezi ya watoto atakavyoweza kuboresha, kuna upande ambao ni ndio core, kuna ule upande ambao ndio foundation, ndio msingi wenyewe. Sasa hii anatakiwa apate huko, tunazungumzia nidhamu, tunazungumzia uaminifu, tunazungumzia maadili, tunazungumzia mentality, zile fikra zao za kutaka kuonewa onewa huruma. Tunazungumzia namna ya kuweza kuona kazi hii ni kazi kama kazi nyingine hapo kwanza, maana huo ndio msingi. Then ukishaweka huo msingi, ndio unakuja sasa kumwelekeza namna ya kujiboresha katika sijui mausafi, mapishi, malezi ya watoto. Kwa hiyo hii ni full package. Ndio maana nikasema hii inafanya kwa muda wa siku 5 ambayo ndio tunapitia. Baada ya hapo nitafanya follow up kujua anaendeleaje baada ya kumpitisha kwenye hii training ya siku 5. Kwa hiyo jibu ni kwamba kwenye hizi workshop ni nzuri kwa wale ambao wamekuja kuanzia from the scratch, wanakuja hapa, tunawapokea, tunawatrain hapa kituoni. Wanapokwenda kazini, wanaenda na mikataba yetu ambayo kuna makubaliano tuliyokubaliana, and then wanakuwa sasa, wanapokuja pia tuna feedback za mabosi ambazo tunajua gap zao ziko wapi wapi. Kwa hiyo workshop inakuwa inawa benefit zaidi wale ambao tayari wako chini ya mradi, lakini kama dada yako hayuko chini ya mradi wetu, training ninazofanya ni hii hii hapa ndio foundation nzuri, yani full package. Hiyo ndio kiti yenyewe ya program nzima ya kumsaidia dada kujitambua, kujua kwa nini anatakiwa kujiboresha, ni kwa faida yake you know? Sio kwa faida ya bosi. Maana wengi wanafikiri labda wakifanya vizuri wanakufaidisha yeye, kumbe anajifaidisha yeye mwenyewe. Lakini umuhimu wa kuwa na maadili mazuri ni ndio mtaji wenyewe. Mtaji wa maskini sio tu nguvu zake, ni pamoja na maadili, kwa sababu walio wengi wanafukuzwa kwa utovu wa nidhamu. Umeona, na ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wake, eh? Kiko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo ajue kabisa yeye kama mtu maskini, mtu ambaye ni maskini wa kipato, si ndio? Lakini ni tajiri kwa sababu Mungu amempa uwezo, amempa nguvu, amempa vitu vingi, yani ana uwezo mkubwa na utajiri mkubwa ndani yake ambao haujui. Kwa hiyo akiutambua na akaufanyia kazi na akaulinda kwa kuhakikisha anakuwa na tabia njema, okay, anakuwa na hiyo hayo mambo yote ambayo huwa anafundishaga. And then baada ya hapo tutakuwa na program ya kumfuatilia kwa muda fulani kuona progress yake, ameendeleaje, amebadilikaje. Hasa hizo ndio hizo nilizosema nafundisha ni 500,000 transformation kwa dada, kwa faida yake ya kwako na familia yako, shilingi 500,000. Nitamuingiza kwenye huu mfumo, nitamcoach vizuri na nitamfanyia follow up kidogo kuona anaendeleaje. Of course na wewe ambaye utakuwa umemleta dada yako, tutakuwa tunawasiliana kuona wapi ajirekebishe, kitu gani ambacho labda hajaelewa, kitu gani afanye vizuri. Hivyo naamini kabisa kama neno la Mungu linavyosema, katika ule mfano wa mpanzi, mpanzi hajaacha kupanda, amepanda, ingawaje kuna nyingine zinaanguka njiani. Sasa hii sikukatishe tamaa kwamba eti sisemi kila mtu atakuwa bora, maana kuna mwingine alisema yani mfundishe dada nimtolee 500,000 afu kesho aondoke. Sasa akiondoka ni bado ni shida zake, ni laana anabeba. We utakuwa umebarikiwa, umepanda mbegu kwake, ni kitu cha kumsaidia, ni kama sadaka tu. Kwa hiyo utakuwa umemsaidia. Tusiwe na hizo fikra za negative. Ukiwa na fikra negative my dear, hata utapanda gari, maana utawaza utapata ajali. Lakini watu wanapanda ndege, wanapanda magari. Watu tunazaa. Ukiwaza kwamba tatoboa kweli, basi uzai. Kwa hiyo that is life. Maisha ni riski, ndio hivyo. Una dada ambaye unatakiwa umtrain, umpe mwanga wa kabla hujamkabidhi aseti yako, familia yako, mpe mwanga wa kujitambua.
Ajue maadili yana mchango gani katika mafanikio yake na umuhimu wa kuongeza thamani katika kazi anayozifanya kwa ajili ya kukufaidisha wewe. Yeye atafaidika ndio sana, na hicho ndio nitakachomfundisha kwamba yani mnufaika mkubwa mkubwa of course ni dada atanufaika kwa sababu ataondoka na ujuzi wake, lakini anatakiwa kuhakikisha anautumia kwa, nikizungumzia sasa yale mambo ya maadili, mtu ambaye amekuwezesha kwenda kufanya, kupata training, kupata mwanga, kupata maarifa, hebu jaribu na wewe kumuonyesha shukrani kwa kufanya majukumu yake vizuri. Okay? Yeah. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unataka, kama ulikuwa na plani ya kumleta dada kwenye training, basi usiwaze workshop tunazofanya kila mwisho wa mwezi, kwa sababu hiyo haiwezi kumsaidia sana. Kitakachoweza kumsaidia ni hii full package training ya kumsaidia dada aweze kujitambua na aweze kutambua umuhimu wa majukumu anayoyafanya, aweze kutambua kwamba haya matabia wanayokuwa nayo kimsingi ni umaskini, wanaendelea kujididimiza wenyewe kwenye umaskini, kwa sababu Mungu alishatupa mifumo na kanuni za mafanikio ambazo ndio hizo wanaacha. Mtu anapokuwa mdokozi, mwizi, muongo, yani ameenda opposite na mambo yote ambayo Mungu ametuelekeza, lakini akiwa mwaminifu kwa madogo, akiwa mkweli, akiwa mwadilifu, akiwa mchapakazi, hizo ni kanuni za kimungu, na huo ndio mtaji mkubwa sana, ndio dhahabu yenyewe mtu anayo, lakini ndio hivyo. Okay, so kama unataka kumleta dada yako, jamani, mlete, mlete tumfanyie transformation. Mlete dada aweze kupata mafunzo. Ndio huko tunakoita uwekezaji, kwamba kabla hujamkabidhi dereva gari, hakikisha anajua kuendesha. Sio unaleta tu mtu nyumbani kwako, umemtoa sijui wapi ulikomtoa, unamkabidhi usukani, alafu nini kinatokea? Matokeo yake ndio mayowe, makelele, manini, malawama. Hebu acha mambo yako bana, acha kulaumu. Either tafuta dada ambaye yuko ready made. Ready made manake ni dada au niliyosema smart, professional, hao hawana haumizi kichwa kabisa, haumizi kichwa, yani mmoja mmoja, lakini ni wadada ambao wako tayari, ukimpatia nyumba yako anaisimamia vizuri, mambo yanaenda. Changamoto ni ndogo ndogo, lakini traditional, my dear, traditional inabidi ukae kitako chini uanze kama kweli mnavyosemaga, oh, mimi namlea, nimemchukua nimlee, basi wekeza maarifa, wekeza, mfanyie dada training, hakikisha anauelewa wa shughuli ambazo umemleta kuzifanya. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo jamani, mnaotaka kuwaleta wadada wenu, milango iko wazi, karibuni. Karibuni. Mwache kupiga piga mayowe huko, kulaumu laumu watoto wa watu ambao hamjawaandaa. Watoto wenu mnawaandaa, wa wenzenu ndio mnawaleta, alafu mnatarajia tu ghafla anaweza kuendesha ndege. Ulimfundisha wewe kuendesha hiyo ndege? Mama, majumba yenu ni zaidi ya kuendesha ndege. Majumba makubwa makubwa ya kifahari, mavyombo ya kisasa, manini manini, unaleta kadada ka watu kaa kumetoka huko interior huko, akajui chochote, anaona nyota nyota, unamkabidhi, alafu nataka anyanyue ndege huyo apaishe. Kwa nini asiwadondoshe huko sijui wapi huko? Matokeo yake kelele kelele nyingi. Oh, dada mi wa kwangu alitoka Dodoma, wa Iringa, wa Singida, wa Kigoma, wa nini. Jibu ni moja tu. Kama una traditional, wekeza ujuzi kwake, na inachukua muda kwa sababu upeo wake ni mdogo, inachukua muda, inabidi uende naye pole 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 pole. Lakini kama una uwezo, utafuta hela za nini? Una uwezo, investment yako kubwa namba moja ni family, ni watoto wako, ni familia yako, eh? Wekeza, weka, lipa mshahara tu mzuri, 500,000. 500,000 ni nini? Lipa 500,000, lipa 300,000. Mtu ambaye anakaa nyumbani kwako, ana manage nyumba yako, unakuwa na peace of mind. Umesafiri, uko kazini, uko wapi, unajua kabisa na mtu mwenye akili nyumbani. Hao changamoto zao ni chache, ni chache, riski zao ni ndogo sana. Lakini traditional, ndugu yangu, ni bomu, ni bomu, haina sijui umechukua wapi wapi wapi. Hapa hata kwetu kwenyewe ukikimbilia traditional tukakwambia ndugu, tunakwambia kabisa ndugu yangu, tusilaumiane, umechukua traditional for your own risk. Yaani shida zao ni nyingi, ni nyingi. Matokeo yake kweli, wakifika hawakai dakika 2 wameondoka, wakifika changamoto ndio hivyo. Alafu wewe unakuwa unawaka, utafikiri uliagiza professional. Hey, hawa dada wenu, hawa dada wenu. Hakuna cha wadada wenu, mnachukua wadada ambao uwezo wao ni mdogo sana, alafu mnawaleta kwenye majumba yenu ya kisasa na mavyombo ya kisasa na nini ya kisasa na madimandi yenu makubwa makubwa, ma expectation hayo.
Traditional dada wapi?